Kuna mengi yanasemwa, kuna mengi yanazungumzwa, lakini kubwa lilikuwa ni Yanga kubezwa kwamba safari yake ya hatua makundi ya kombe la shirikisho Afrika imemalizika kutokana na kushindwa kupata matokeo chanya akiwa nyumbani katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Leo wanarejea Dar es Salaam wakiwa na ushindi wa goli 1-0 na wamejihakikishia kutinga hatua ya makundi ya kombe la shirikisho Afrika. Ali Kamwe ana nini cha kuzungumza mara baada ya kurejea nchini?
Ilielewa. Kwa hiyo walikuja uwanjani wakiwa na assignment kubwa mbili. Kwanza kudili pili na vyombo vya ulinzi na usalama. Kwa hiyo hali haikuwa rafiki hata kidogo. Pressure ilikuwa kubwa sana. Nafikiri idadi ya mashabiki ambao walikuja haiwezi ikazidi 8,000. Lakini wanajeshi waliokuwa uwanjani walikuwa wengi kuliko mashabiki. Kwa maana yake ni kwamba tumecheza mechi katika mazingira magumu sana. Majukwani, kwenye pitch ilikuwa ngumu sana. Lakini kwa sababu tuna wachezaji ambao wana experience, waliandaliwa vizuri kisaikolojia, wakaweza kupambana na hiyo hali na kuweza timu kupata matokeo. Kwa hiyo huu ushindi ambao tunaosherehekea leo haukuwa rahisi ndani na nje ya kiwanja.
Ni hatua gani sasa mnazichukua baada ya zile fujo kufanyiwa?
Of course hiyo ni issue ambayo ipo chini ya ofisi ya mtendaji mkuu. Kwa hiyo sisi tunadili sasa hivi na kurudi nyumbani, tumerudi salama, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunakwenda kwenye mchezo unaofuatia wa ligi, lakini lazima ofisi ya mtendaji mkuu itafanya jitihada za kuwasiliana na CAF kwa ajili ya kupata taarifa zaidi ya kilichotokea pale na nini tutegemee kwenye hatua ya makundi.
Sawa. Ali, mmepangwa kuelekea mmefanikiwa kufika group stage.
Msafara unaniacha kaka.
Mmefanikiwa kufika group stage ya kombe la shirikisho Afrika.
Swala la mwisho hili.
Mipango ikoje kuhakikisha mnawakata kiu mashabiki wenu na performance inakuwa nzuri huko?
Young Africans ina wachezaji bora. Wakati nikilisema hili wengi mlikuwa kama mnanibeza. Sisi tuna wachezaji bora ambao wanaweza kucheza dhidi ya timu yoyote ile Afrika. Sasa kwenye hii hatua ya makundi, sisi focus yetu sio kumaliza nafasi ya pili. Tunataka tuliongoze hilo kundi la shirikisho na ikiwezekana mwaka huu sisi tucheze nusu finali. Tuna huo uwezo. Hebu nikumbusheni timu ya Tanzania ambayo ilishinda Uarabuni ndani ya dakika 90, timu ipi hiyo?
Dar es Salaam
Wajibu hao waandishi, timu gani?
Dar es Salaam Young Africans.
Sasa mkiwa mnaiandika Yanga, iandikeni kwa heshima. Ndio timu pekee Tanzania ambayo inaweza ikaenda Uarabuni na ikashinda mechi dakika 90.
Katia tamaa kwamba hakuna anaenda kufikisha Afrika, ikiwemo kwa rafiki yako msemaji wa Simba Ahmed Ally. Una nini cha kumwambia mara baada ya kupindua meza?
Je, ni wapi safari?
Watu msifie Shoboy.